3:20. Alafu tuangalie mambo machache. Waefeso 3:20. Changamoto ambayo tumekuwa nayo na bado najaribu kuisisitiza, na nadhani hata somo la wiki hii pia najaribu kuzungumza kwamba swala zima la kuchukua kile ambacho Mungu amesema alafu ukaweza kukitumia katika maisha yako ya kila siku, ukaweza kukitumia na kupata matokeo ambayo Mungu amesema. Kwa hiyo Efeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye, na hapa manake Mungu, awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sawa? Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sawa, kwa kadiri, according to, kwa kadiri ya nini? Ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sawa, kwa kadiri. Kadiri. Kadiri maana yake ni kipimo, si ndio? Kadiri maana yake kipimo. Sawa? Sasa tuanze kwanza na kuangalia hii nguvu, alafu tutarudi hapa kwenye habari ya kipimo. Kwa kuwa ni kitabu cha Waefeso tuko mlango wa 3, kwa hiyo turudi kwenye mlango wa kwanza. Tuone kwenye mlango wa kwanza anasema nini. Kwenye mlango wa kwanza Paulo anafanya ombi kwa ajili ya watakatifu, alafu ana nitoe hivi viatu maana nanzengua hapa. Ufunuo ushuke zaidi. Okay, tuendelee. Mstari wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sasa mstari wa 18 na wa 19 mpaka wa 20 naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Yeye ameikamata vizuri kile ambacho kinasemwa. Anasema namuomba Mungu aifunue mioyo yenu iweze kuona mwanga wake, mpate kutambua lile tumaini alilowaitieni na utukufu mkuu wa zawadi alizowawekea watu wake. 19 anasema mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Anasema mpate kutambua jinsi ambavyo uwezo wake ama nguvu yake ilivyo kuu mno kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Kwa hiyo ina maana hii nguvu inatenda kazi kwa ajili yetu. Kwa hiyo tumepewa hii nguvu ifanye kazi kwa ajili yetu. Ni sawa? Sawa jamani? Kwa ajili yetu. Kwa hiyo hii nguvu iko pale kukuunga mkono, kukusupport kwenye kila kitu. Sawa? Anasema mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Sasa anaposema tunaoamini, tunaamini nini? Anazungumzia kumwamini Yesu Kristo. Sawa? Kuamini kwetu kote lazima msingi wake uwe nani? Yesu Kristo. Otherwise kuna hatari tukaanza kubaguana, ukasema wanaoaminia uzima peke yake, wanaoaminia uponyaji. No, kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kama unamwamini Yesu Kristo, hii nguvu ya Mungu ambayo ni kuu mno inatenda kazi kwa niaba yako, inafanya kazi kwa ajili yako. Hii nguvu iko kukuunga mkono. Kwa lugha nyingine, hii nguvu iko ndani yako. Anasema mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tuaminio. Anasema uwezo huo ama nguvu hiyo unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno aliyomfufua nayo Kristo kutoka kwa wafu, akamketisha upande wake wa kulia mbinguni. Kwa hiyo anasema hii nguvu ya Mungu Nguvu itendayo kazi, ndio anasema nguvu itendayo kazi wapi? Ndani yetu. Na hii nguvu inatenda kazi kwa niaba yetu. Kwa hiyo inasema nguvu itendayo kazi ndani yetu, si ndio? Na kwa ajili yetu. Kwa ajili niseme ya manufaa. Manufaa ya nani? Manufaa yetu. Kwa hiyo anasema hii nguvu inatenda kazi ndani mwako. Sawa? Maana yake ni kwamba masaa 24 hii nguvu inafanya kazi. Sasa ili uweze kuelewa anazungumza nini, ni sawa sawa na hivi. Ukienda kwenye jengo ambalo limefungwa umeme, kuna vitu wanaita socket, si ndio jamani, ukutani? Sawa? Kwenye socket hapo kuna nguvu ambayo inatenda kazi. Ukiangalia vile socket utaona kama hamna kitu. Ukitaka kujua kuna nguvu iko pale, chomeka kitu. Ama nzuri zaidi, chomeka kidole, si ndio? Ndio utajua kama kuna nguvu ama, lakini ukiangalia hivi uwezi kuona kama kuna nguvu. Kwa hiyo ina maana hiyo nguvu inatenda kazi itakapopewa kitu cha kufanyia kazi. Inakuja kuja? Kwa sababu kwamba huoni cheche zikitoka, huoni moto ukitoka, haina maana kwamba hiyo nguvu haifanyi kazi. Huo umeme unafanya kazi hapo ulipo. Lakini huwezi ukaona matokeo yake mpaka uweke kitu ambacho kina uhitaji. Sawa? Iko sawa? Kwa hiyo anasema na hii nguvu ni nguvu ile ile ambayo ilimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu. Na sio tu kwamba ilimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, lakini ilimfufua ikaenda ikamweka Yesu Kristo mkono wa kuume wa Mungu, ikamweka katika nafasi ya mamlaka. Hii nguvu ikamweka Yesu katika mamlaka ambayo ni kuu kuliko mamlaka nyingine yote, ni kuu kuliko nguvu nyingine yote, ina uwezo kuliko kitu kingine chochote. Hakuna kitu wala mamlaka wala chochote ambacho kinaweza kushindana na hii nguvu. Ndio nguvu ambayo inatenda kazi kwa niaba yako, inatenda kazi ndani mwako. Sijui kama unanipata. Inakuja kuja? Yaani nataka kwanza utafakari tu hilo kwanza, linatosha yani. Angapi unanipata? Najua nimeshasikia story nyingi sana. Nakumbuka story ya mdada mmoja nilikuwa naisoma. Kaenda kwa actually alikutana na mke wa mtumishi. Huyu dada alikuwa anaumwa, alikuwa amefanyiwa operation, amekatwa ziwa moja kwa sababu ya kansa, na ziwa lingine nalo lilikuwa limepata kansa. Kwa hiyo wakati amekutana na mama mchungaji, anaambia mama mchungaji, nataka uniombee, anamuelezea shida yake. Mama mchungaji alikuwa ana haraka. Mama mchungaji akamgusa kwenye bega akasema hamna shida, akaenda zake. Kwa hiyo yule binti akakasirika kweli kweli. Akarudi mume wake akamuuliza, vipi ulifanikiwa kuonana na mtumishi? Akasema hapana. Mke wake akasema, mke wake nimekutana naye kwenye korido, wakati namuelezea alikuwa na haraka, akanigonga tu kwenye bega akasema hamna shida, akaenda zake. Yaani akaanza kulaani. Kwa hiyo wakalala. Asubuhi alivyoamka kuvaa nguo akakuta maziwa yote mawili hapo. Ni sawa? Sasa mama akukaa akakamua akasema, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina jina. Si, kwa sababu ile nguvu inatenda kazi. Kilichotokea ni kwamba huyu dada ana uhitaji, na ndani ya huyu mama mchungaji kuna nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Ni sawa? Kwa mfano, watu wangeambiwa sasa hivi kwamba ukienda kukutana na fulani, iko nguvu ya Mungu inatenda kazi, ukimgusa unapona. Utashangaa. Watu watapiga foleni hapa mpaka barabarani na watu watapona. Shida ni kwamba hakuna mtu aliyesema. Inakuja kuja? Hawaikuja. You see? Kwa hiyo ina maana hii nguvu inatenda kazi, iko ndani mwako, lakini ili iweze kudhihirika inahitaji ipewe kitu. Ni sawa? Sawa jamani? Kwa hiyo anasema Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu na kwa ajili ya manufaa yetu. Tuko sawa sawa? Kwa hii nguvu itafanya kazi kwa kadiri ya uhitaji ambao Sawa? Ndio maana nasema ukiweka balbu ya watts 7 itawaka, na ukiweka nani ya watts 1000 itawaka, ukiweka friji itawaka, ukiweka air condition itawaka, kwa hiyo huu umeme una uwezo wa kuendesha chochote, inategemea na wewe unataka nini. Na kadri unavyo, kwa mfano ukiwa na umewasha balbu, ukinunua umeme wa 10,000 alafu ukawa na balbu moja kwenye chumba chako, alafu balbu yenyewe ni watts 7, wangapi wanajua unaweza kutumia hata miezi 4? Ni sawa? Lakini 10,000 hiyo hiyo ukawasha air condition, na by the time ukienda dukani ukirudi, maana yake ni kwamba hiyo hela inaishia. Na tofauti ni nini? Maana yake ni kwamba kumbuka, kwa shilingi 10,000 umepata unit sijui ni 28, nadhani ndio iko hivyo. Ndio iko hivyo, unit 28. Sawa? Kwa balbu ya watts 7 huo umeme wa 10,000 unakaa miezi 3 4. Kwa sababu kiwango cha nguvu kinachotumika kuwasha hiyo balbu ni kidogo. Na unavyoweka air condition kiwango cha nguvu inayotumika ni kubwa. Na kwa maana ndio maana units zinazotumika ni nyingi. Kwa lugha nyingine, nguvu inayohitajika kuendesha air condition ni kubwa mno kuliko nguvu inayohitajika kuwasha taa ya balbu ya watts 7. Sawa? Lakini kumbuka, huu umeme una uwezo wa kufanya vitu vyote hivyo. Ni sawa? Ni sawa? Kwa hiyo ulivyoweka watts 7 ikawasha. Ulivyoweka air condition inawasha. Haina maana wakati inawasha watts 7 ilikuwa haiwezi kuwasha air condition. Ni kwa sababu ulikuwa hujatia uhitaji wa kuwasha air condition. Inakuja kuja? Au haikuji? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo anayeamua nguvu itumike kiasi gani ni TANESCO ama ni wewe? Mbona unajua kwa wasiwasi? TANESCO ama ni wewe? Ni wewe. Okay. Anayeamua nguvu ya Mungu itumike kubwa kiasi gani ni wewe ama ni Mungu? Mbona mmeanza kuwa pole ghafla? Si ndio? TANESCO alichofanya alifunga umeme, umefunga waya, amefunga waya mpaka kwenye nguzo nje, si ndio? Ukafunga wiring wakakuconnect, ni sawa? Wakakupa na luku yao mashine. Ni sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo anayeamua utumie umeme kiasi gani sio wao, ni wewe. Wao wana uwezo wa kukupa umeme kiasi chochote unachokitaka. Ila mwenye maamuzi ya matumizi umeme utumike mkubwa kiasi gani ama uende kiasi gani ni nani? Ni wewe. Vivyo hivyo na Mungu naye ameweka nguvu ile ile iliyotumika kumfufua Yesu kutoka katika wafu, ikamweka mkono wake wa kuume. Ndio nguvu hiyo hiyo, kiwango hicho hicho cha nguvu ambacho kiko ndani mwako. Na unaitumiaje, unaitumia kwenye nini? Atakayeamua ni wewe na wala sio yeye. Si ndio? Yaani ukifika kama hapo unatakiwa ukae mahali upate soda kidogo, upate na kuku kidogo ama kitimoto, ukae utafakari kwanza. You see? Kwa kadiri. Kwa kadiri. Ni sawa? Sasa kumbuka asema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko nini? Tuyaombayo au tuyawazayo. Sawa? Kwenye kile unachokiomba ama kukisema na kile unachokiwaza, hicho ndio kitakachoamua hii nguvu ya Mungu itoke kiasi gani. Sawa? Tena taratibu. Haya. Tena taratibu. Tena taratibu. Nakumbuka story mbili za chap chap. Muda wa kusoma hapa unaweza usiruhusu, lakini kama tuzisome kwa nini? Moja tunaifahamu ya Marko 5 mstari wa 25 mpaka 34 kama sikosei. Sawa? Una mwanamke mwenye tatizo la kutokwa na damu. Nakumbuka story? Akasikia habari za nani? Za Yesu. Alisikia habari za Yesu kuhusu nini?
Uponyaji.
Sawa? Kwamba alisikia anaponya, lakini pia akasikia watu wanapomgusa Yesu wanapona.
Ukisoma kwenye Marko mlango wa 3 utakuta, sijui kwa nini watumishi wakubwa huwa waoni. Watumishi wote nawasikia Marekani wanahubiri kwamba yule mama ndo alikuwa wa kwanza. Wakina Karibleki, wakina Andrew Wommack. Nasema wasomaji Biblia. Kwa sababu ukisoma Marko mlango wa 3 anasema kwamba aliwaambia wanafunzi wake watafute chombo aingie asogee wasije wakamkanyage, kwa sababu watu walikuwa wakimrukia. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wakipona. Kwa hiyo huyu mama alisikia hiyo kitu. Kwa hiyo kwenye mlango wa 5 anasema kwamba aliposikia habari za Yesu akasema, nitapita kwa nyuma, nami najua nikishika pindo la vazi lake tu nitapona. Kwa hiyo akaenda akashika. Alivyoshika, Bwana Yesu anageuka. Anasema, nani amenigusa? Nani amenishika? Nimesikia nguvu zimenitoka. Ni sawa? Mitume wanasema hauko serious. Makutano yote wanakugusa, afa sana nani amenishika? Sasa kuna ambaye amenigusa. Ni sawa? Alafu yule mama anakuja anasema ni mimi. Bwana Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Biblia yako inasema hivyo. Sasa tuende taratibu. Tuondoe siasa. Kitu cha kwanza anapomwambia mama imani yako imekuponya, haina maana kwamba huyu mama, ngoja niweke vizuri. Ukisoma Wagalatia 2:16 anasema sisi tumemwamini Yesu Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nasema ninapomwamini Yesu Kristo kuwa ana uwezo wa kunifanyia jambo fulani, ama ninapoamini kuwa amekwisha kunifanyia jambo fulani, maana yake ni kwamba imani yake inanipatia haki ya kupata hicho kitu. Sawa? Kwa hiyo kwenye Agano la Kale kabla ya msalaba ilikuwa ni kwamba kwa kuwa mama aliamini kwamba akikutana na Yesu atapona, kile kitendo ikasababisha Mungu ampe zawadi ya imani yule mama. Imani ya nani? Imani ya Yesu Kristo. Okay. Unasema mbona sasa Bwana Yesu amesema ni imani yake yule mama? Safi kabisa. Okay. Nikachukua Biblia sasa hivi nikakupa, ama simu nikakupa, kwambia bwana simu yako, nimesikia unatafuta simu, una simu siku nyingi, chukua. Ukachukua. Si ndio? Kabla hatujaagana nikakumbuka, nina miadi na mtu na nilimwambia nitampigia simu tukutane sehemu fulani. Kwa hiyo nataka kutumia hiyo simu. Nakwambiaje? Hebu nipe hiyo simu. Nasemaje? Naomba simu yako mara moja, si ndio? Imekuwa ni ya nani? Ya kwako. Lakini imetoka kwa nani? Kwangu mimi. Tunaenda vizuri? Kwamba baada ya mimi kukupa sio ya kwangu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo kwamba ana uwezo wa kufanya jambo fulani, Mungu anakupa zawadi ya imani. Imani ni imani ya Yesu Kristo. Na kwa maana ile imani inakuwa nani? Ya kwako. Ndio anasema kwa kadri ya imani yako upate. Si ndio? Aliwaambia wale vipofu kwenye Mathayo 9 kusoma 27 mpaka 29. Kwa kadri ya imani yenu mpate. Ni sawa mpaka hapo? Ama si sawa? Kwa hiyo huyu mama alipoamini kwamba Yesu anao uwezo wa kumponya, akapewa zawadi ya imani. Kwa hiyo alipokwenda, kumbuka imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo kitendo cha yeye kugusa akaachilia nini? Imani yake. Kwa hiyo imani yake aliiachilia kwa kugusa. Kwa sababu ndicho alichoamua. Aliamua kwamba nikishika vazi lake tu, hicho ndicho alichokuwa ameamua kwenye moyo wake, nikishika nitapona. Kwa hiyo kitendo cha kugusa ile nguo ilikuwa ni kitu, kwa Kiingereza tunasema point of contact for releasing our faith. Ilikuwa ni kitu alichotumia kuachilia imani yake. Ni sawa? Mwingine angeweza kusema okay, huyu Yesu nitamvizia. Akikaa mahali tu, akiondoka na mimi naenda kukaa pale. Najua nikikaa tu kwa kuwa amekaa nitapona. Ni sawa? Ama si sawa? Haya, sikumbuki nilikuwa napita Mwakasege, sikumbuki, nadhani kitu cha namna hiyo. Sikumbuki ilikuwaje, either sijui mtu alishindwa kuona mkutano wake alafu akaona tangazo kwenye gazeti. Kama nakumbuka vizuri, akachana kile kitangazo, kile picha ya Mwakasege, alafu akaamua kula akapona. Ndivyo alivyoamua kuachilia imani yake. Iko sawa? Okay, sasa tuende taratibu. Tukiwa na hilo kichwani niache kwanza hapo. Twende Luka 5. Luka 5:17. Anasema hivi, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, Waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana wa kuponya, uwezo wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Hiyo sio kwenye tafsiri ya neno. Ugomvi wangu ndo unakuaga hapo tu. Naye neno anasema hivyo hivyo. Biblia habari njema imempatia. Anasema siku moja Yesu alikuwa akifundisha Mafarisayo na waalimu wa sheria kutoka katika kila kijiji cha Galilaya, Yudea na Yerusalemu, walikuwa wameketi hapo. Nguvu ya Bwana ilikuwa pamoja naye kwa ajili ya kuponya wagonjwa. Kwa anasema nguvu ya Mungu ilikuwepo, na hii nguvu ilikuwa ni kwa ajili ya kuponya magonjwa. Ni sawa? Ni sawa. Kwa hiyo ilikuwepo pale. Kwa hiyo Mafarisayo wamekaa, waandishi wa sheria wamekaa, walimu wa sheria wamekaa pale, na wako busy wanamchambua. Lakini kuna nguvu ya kuponya. Na nakuhakikishia kwa hao Mafarisayo, kwa sababu walikuwa ni Watorati, wagonjwa walikuwepo wa kutosha pia kwenye hao Mafarisayo. Lakini haikuwasaidia kitu. Kwa story inaendelea. Anasema 18. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona nini? Imani yao, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo mamlaka duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani mwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alicholalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Mshangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ya kuponya ilikuwepo, lakini haikufanya kazi mpaka wakati gani? Mpaka walipokuja watu wenye imani. Mpaka imani ilipotokeza ndio nguvu ya Mungu ikafanya kazi. Sawa? Kwa hiyo tunasema hivi, moja, nguvu ya Mungu inaingizwa kazini na nini? Na imani. Sawa? Kwa imani ndio inayosababisha nguvu ya Mungu itende kazi. Sawa? Sawa? Sawa. Na hii imani, kuwa na imani ni kuwa nini? Kuwa na uhakika. Si ndio? Kuwa na nini? Na uhakika. Na imani inaingizwa kazini na ama kwa kushawishika. Kwa kushawishika kiasi gani? Kabisa. Sawa? Kwa hiyo ninaposhawishika kabisa, inasababisha imani yangu iingie kazini. Na imani yangu inapoingia kazini inasababisha nguvu ya Mungu iingie wapi kazini. Ngoja nikwambie, kama hawa ndugu waliomleta ujamaa aliyepooza wangekuwa hawakushawishika kabisa kwamba huyu ndugu yao atapona, wasingetoboa dari. Utavunjaje dari ya mtu alafu ungeishia kula makofi na kula mkongoto wa hatari yani. Si, kwa hao walikuwa wameshawishika kabisa. Ndio maana waliweza kupasua dari, wakatoboa dari, wakamteremsha. Ingekuwa hawakushawishika wasingefanya hivyo. Si ndio? Kwa wale wakamteremsha hapo, yani kama naona kwenye ile nyumba, si kwa alikuwa na ceiling board. Naona ceiling board linashuka wang na machela, yani vumbi kwanza, watu hawaonani yani.
Waliokimbia wamekimbia, waliochanganyikiwa wamechanganyikiwa. Alafu vumbi linapotulia, mnaona mtu aliyepooza amelala hapo. Alafu Bwana Yesu anasema alipoiona imani yao. Kwa hiyo imani ina nini? Imani ina action, imani ina hatua, imani inaonekana kwa macho. Tunakumbuka hata wakati nani anahubiri nani? Paulo anahubiri nadhani Listra. Anasema alikuwepo mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa. Paulo alivyoiona imani yake. Si ndio? Akasema inuka kwa miguu yako simama. Kwa hiyo imani inaonekana. Ndio sasa ingine mtu anakuja anasema mwalimu naenda kufanya moja mbili tatu, nikimwangalia hivi sioni yani sioni imani yani. Unajaribu kumshawishi mtu akusikilize yani, kwa sababu huioni imani inaonekana. Nakumbuka story moja ya mtumishi wa zamani anaitwa John G. Lake akiwa Afrika Kusini. Anasema alikuwa na mchungaji mzawa South Africa mweusi anaitwa Letwaba. Anasema akaenda nyumbani kwa Letwaba, akuta Letwaba hayupo. Akamuuliza mke wake, Letwaba yuko wapi? Akamwambia ameenda kijiji kinachofuata kuna mtoto mgonjwa. Kwa akaenda. Alipofika akauliza Letwaba yuko wapi? Akaambia yuko kwenye kibanda, so vinyumba vya msonge. Anasema nikaingia mle ndani. Nilipoingia mle ndani nikakuta Letwaba amempakata mtoto anaomba. Nikaambia hebu leta nione huyo mtoto. Anasema nilipomshika yule mtoto shingo inazunguka. Nikaambia Letwaba, huyu mtoto amevunjika shingo. Akasema najua. Kwa hiyo John G. Lake akasema ikabidi nitoke nje nisije nikamwambukize kutokuamini kwangu. Anasema nikaenda kwenye kibanda kingine nikaanza kumwomba Mungu msamaha, nikaambia kwa kweli hii ni aibu, yaani nisaidie niwe kama jamaa. Anasema jamaa akaomba, anasema nilipofika saa 9 Letwaba ametoka anafurahi. Kamchukua mtoto kamrudisha kwa mama yake, shingo imeunga, mtoto amefufuka. Tuko sawa? Maana yake nini? Letwaba alikuwa anafanya nini? Ameshawishika kabisa. Na kwa kuwa alikuwa ameshawishika, imani yake ikawa inatenda kazi ikishirikiana na nguvu ya Mungu. Sasa kumbuka, imani iko wapi? Ndani mwako ni zawadi. Na nguvu ya Mungu iko wapi? Ndani mwako ni zawadi. Haitoki kule juu. Hiyo nayo itakusaidia. Sawa? Ukiwa unaangalia milima nayo ni shida. Lakini ukijua unayo ni nyepesi. Si ndio? Ngoja nikwambie, ukiwa umetoka unarudi nyumbani kwako, alafu okay, wangapi wanajua mkiwa kwenye kipindi wanakatakata umeme? Hata kama ulikuwa unaenda kuangalia kipindi chako, mahubiri, sio kitu gani kwenye television, huna uhakika njiani. Si ndio? Una shauku uende ukaone, lakini hujui kama utakuta umeme. Si ndio? Kwa hiyo akili yako yote unakuwa unawaza nani? TANESCO. Lakini umeme ukiwa wa uhakika umwazi nani? TANESCO. Yaani unaenda tu unapiga mlango unasema jamani nawahi. Tuko sawa? Kwa hiyo saa nyingine na sisi tumekuwa tunamwangalia Mungu kama vile amekuwa anakatakata umeme. Yaani nguvu mara inakuja mara haiji. Kwa hiyo ukienda kwenye tukio huna uhakika kama nguvu ipo ama haipo, kwa sababu Mungu amekuwa TANESCO. Kwa hiyo unamwangalia juu. Kwamba alete ama asilete. Kwa hiyo ni shida. Lakini ungejua kwamba hii nguvu iko ndani mwangu. Mtu aliyenisaidia kuliko wote ni mzee mmoja anaitwa Morris Cerullo. Morris Cerullo mwaka 2010 nadhani. Nilikuwa naangalia anafundisha wanafunzi kwenye chuo chake kinaitwa Harvest Bible Institute, kitu cha namna hiyo. Alinisaidia sana. Akasema, wewe ambaye ni mtu wa Mungu ulizaliwa mara ya pili, ndani mwako kuna nuru. Sawa? Na kwa yule ambaye ni mgonjwa ama ana pepo, ndani mwake kuna giza. Kwa lugha nyingine, wewe ni chanya. Kwa hiyo ina maana ungekuwa ni betri, si ndio? Wewe ni nini? Chanya. Na huyu mgonjwa mwenye pepo ni nini? Hasi. Kwa hiyo ukichukua waya ukaweka hapa, nini kinatokea? Shoti, maana yake umeme unaanza kutembea. Sawa. Kwa hiyo akasema wewe unapoweka mkono juu ya mgonjwa ama unapoweka mkono juu ya mtu mwenye pepo, automatically nguvu ya Mungu ambayo ni nuru, umeme unaanza kutembea, unatoka kwako unaenda kule. Siku zote umeme unatoka juu unaenda chini. Si yuko ananielewa? Unaona mjanielewa bado. Ukiweka mkono hivi, mmoja miwili haijalishi, hata ukiweka kidole chochote, yaani hii inakuwa ni kama waya, mkono wako unakuwa ni kama waya. Kwa hiyo utakapoweka, Ama wakati mwingine utakapotamka kitu fulani, unapotamkia situation, unapotamkia jambo fulani, yale maneno unayotamka, na anasema akatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wengi kwa neno lake. Yale matamko alikuwa anayatoa ni kama waya, alikuwa anaachilia, anaelekeza hiyo nguvu ya Mungu iende wapi. Sawa? Na ilikuwa inatoka wapi? Yesu akusema, "Hey, nini? Nimesikia nguvu imeshuka ikapita hapa ikaenda mahali." Si ndio? Akusema hivyo, si ndio? Sasa nimesikia nguvu imefanya nini? Imenitoka. Nani amenigusa? Kwa hiyo maana yake yule mama alisikia habari za Yesu akashawishika, na wale wa jamaa walisikia habari za Yesu wakashawishika. Walivyoshawishika wakachukua hatua wakaenda. Kwa hiyo kushawishika kwao kukasababisha imani yao ifanye kazi. Na imani ilivyoingia kazini ikasababisha nguvu ya Mungu ifanye nini? Ifanye kazi. Tuko sawa mpaka hapo?
Sawa.
Ama tuko sawa?
Tuko sawa.
Eh?
Tuko sawa.
Eh?
Tuko sawa.
Ni sawa?
Ndio.
Ama si sawa? Okay. Sasa kumbuka tulipoanzia. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko nini? Tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na hii nguvu inafanya kazi kwa ajili yetu, kwa manufaa yetu. Kwa hiyo tunarudi kwenye kuomba na kufikiri. Ni sawa? Yule mama alisikia habari za Yesu, si ndio? Alipofikiri habari za Yesu, Biblia inasemaje? Kwani alisema moyoni mwake. Si, ama kusema hivi. Ngoja tena tukaangalie. Twende kwenye Marko 5:25. Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Ni sawa? Sawa? Okay. Unadhania alisema hivyo baada ya kufika? Ama alianza kusema akiwa nyumbani kwake huko? Si ndio? Kwa kama alisema maana yake alikuwa anaona. Si ndio? Ndicho alichokuwa anafikiri. Ndicho alichokuwa anawaza. Si ndio? Anasema mambo ya ajabu mno kuliko tu yaombayo ama tuyawazayo. Kwa alisema moyoni mwake, alisema ndani mwake, alizungumza mwenye haijalishi. Ina maana alikuwa na hili wazo kwamba nikienda, nikipita, nitakapomkuta Yesu, nimeambia watu wakimgusa wanapona. Kwa hiyo na mimi nikienda, nikimtokezea, nikimtobozea kwa nyuma, nikimgusa anapona. Sawa? Nakumbuka story moja mbili sasa hivi itakuwa kama mbili. Lakini niseme moja ile ilitokea Arusha. Nakumbuka tuenda kwa Pastor Yohana Mianzini. Alafu wakati wa lunch yule dada akaja akanisalimia, mwalimu shikamoo, marahaba. Okay. Kumbe binti ana matatizo yake. Akila nyama anauza koo. Kwa hiyo alivyonisalimia alikuwa ameamua kwamba nikimshika mwalimu mkono nitapona. Lakini pia alikuwa na nuksi. Pati wa chumba wanakimbia. Kwa hiyo neno tatizo litaondoka. Kwa hiyo amekuja kutoa ushuhuda sijui either miezi miwili ama mitatu imepita. Anasema nyama nakula na mchumba ni naye. Tuko sawa? Ni nguvu ile ile. Lakini ina maana mpaka huyu binti aamue kwamba nitamsalimia kwa mkono. Ina maana alikaa akawaza hiyo picha, amepiga hiyo hesabu kichwani, imezunguka kuliko tuyaombayo ama tunayoyawaza. Kwa hiyo akawaza nikishika tu, si kumbuka imani lazima iachiliwe. Imani inaingizwa, imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuja kunishika mkono ndio ilikuwa kitu tunaita point of contact for releasing a faith. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho anatumia kuachilia imani yake. Na alivyoachilia imani pia ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwangu ikatoka automatically ikaenda kushughulika na tatizo alilokuwa nalo.
Amina.
Sijui kama ina Mfano mwingine ngoja nitoe, labda tutaelewana kidogo. Mwaka jana nadhani tukielekea mwishoni, tuliamua kufanya, nilianza kufundisha hapa nikasema watu wengi wamekamatwa kitu wanaita misukule.
Kuna majina mengine, wengine wanasema nafsi zimeshikwa, wengine wanasema ni misukule. Wameshasikia ziko lugha chungu mzima. Wengine wanasema kurudisha nafsi, wengine wanasema kufanya ukombozi, wengine wanasema kasema kwamba shida ni kwamba kama kwenye nafsi yako kuna maamuzi, kuna fikra, akili, ufahamu na kuna hisia. Na kwa maana hiyo kama ufahamu wako haujafanywa upya, maana yake ni kwamba ibilisi anatenda kazi kwenye hilo eneo. Ufahamu wako ukiwa umefanywa upya, maana yake ni kwamba kwenye nafsi yako kuna jaa nuru. Na kwa maana hiyo ushawishi wa ibilisi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tuna watu wengi kwa kuwa waliokoka na ambao hawajaokoka, ambao wameokoka bado wanafikiri kama Adamu. Maadamu unafundishwa Torati ya Musa, maadamu unafundishwa sheria, maana yake ni kwamba wewe utakuwa unafikiri kama Adamu, haufikiri kama Kristo. Ndio maana nasisitiza sana mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo ukiwa unafikiri kama Adamu, maana yake ndani mwako kutakuwa kuna giza muda wote. Na kwa maana hiyo ibilisi atakamata nafsi yako. Ni sawa? Kwa hiyo naomba nilifundisha tukasoma kwenye sio hesabu. Inaitwa nini tena? Isaya 42 mstari wa 22 anasema, na actually mstari wa 6 na wa 7 anasema watu hao wako kwenye nyumba za giza, wako kwenye magereza, ni watu walioibwa, ni watu waliofungwa, na hakuna mtu anayesema rudisha. Kwa hiyo nikasema hebu tufanye maombi hapa, tuanze kushughulika na hicho kitu. Kwa hiyo niliacha maombi hapa nikasafiri nadhani. Na kwa sababu huko nyuma pia Mungu alishafanya sana na mimi hiyo kazi. Baadaye nikaanza kuona sana mimi sija kanyite kana nani. Sasa jarusha misukule. Na ukisema ukatangaza hiyo watu, lakini ukiwaambia njooni mfikiri kama Kristo ambao ni ufumbuzi wa kudumu, hawataki. Ningeweza kutangaza tu hapa kwamba narudisha misukule, alafu tukapiga advertisement 3 4. Anyway, kwa hiyo tulipofanya yale maombi, nataka uone kitu kimoja. Katikati ya kundi kwenye kanisa, uwepo wa Mungu ulipoanza kutembea, baadhi ya watu ambao walikuwa uwepo ukija, haleluya, wanabubujika, wanamfurahia Bwana. Watu hao uwepo wa Mungu ulipoanza kutembea, wakaanza kulipuka, wana mamizimu, nafsi zimekamatwa. How come? Roho yule yule. Kwa nini huyu roho siku zote alikuwa anakuja, watu wanaburudika, watu wanatoa na unabii? Leo hii roho amekuja, watu wanakurupuka, wana mamizimu. Nimekuacha.
Sana.
Uliwaza sana? Kwa nini ukawaza sana? Tunarudi mle mle. Huu umeme una uwezo wa kufanya chochote. Ukiweka balbu ya wati 7 itawasha nini? Ukiweka ya condition itawasha nini? Kwa hiyo tulikuwa tunamtarajia aje tuburudike, tusikie raha, tukae kwenye uwepo. Na akija atakuja hivyo. Unapotarajia Roho Mtakatifu na nguvu zake akija, kwamba kama watu nafsi zao zimeshikwa, kama watu wana mamizimu, kama watu wanasijua wamefanya nini, akija atawafungua. Ndo hivyo hivyo anafanya kazi kuliko tuombavyo au tuwazavyo. Inakuja ikuje? Kwa hiyo tunasema nani anapanga matumizi? TANESCO ama sisi? Si ndio? Kwa nani anapanga matumizi ya nguvu ya hiyo Mungu? Ni Mungu ama ni sisi? Kwa sisi tulivyoamua kwamba waliokamatwa misukule, ambao nafsi zao zimekamatwa, ambao wanateswa na mizimu, ambao wanateswa na wachawi, wako kwenye nyumba za giza, wako kwenye makorongo, wako kwenye, tulivyoamua nguvu ya Mungu ilivyokuja ndivyo inavyofanya kazi. Okay. Wakina Moza wamekaa kaaga na mimi wanajua. Kuna ngoma nyingine ukiweka mkono hata dakika 5 hatikisiki. Anasema anakuangalia tu. Na usipokuwa mwangalifu, kama umsikilizi roho, unasema hamna kitu hapa. Yaani hatikisiki kabisa, anakaa, baadaye anakutolea macho anakuangalia yani. Mpaka unaona aibu yani. Sasa huyu mtu alafu kama dakika ya 6 unaanza kusikia Maana kuna madude, kuna mamizimu ambayo ni masugu, ni magumu, yako ngangari, unaongea vipepo vichafu, ukiangalia tu kinakimbia. Lakini Roho Mtakatifu na nguvu yake anatenda kazi kwa kadiri ya kipimo. Kwa sisi tunapanga nini? Hii nguvu ya Mungu tunaipangia nini? Na kama huo ndio ukweli, maana yake nini? Hii nguvu ya Mungu ina uwezo, si ndio? Okay, tena taratibu. Kwa mfano, Anasema kwenye Wakorinto wa pili 9, una haja ya kwenda mstari wa 10. Anasema Mungu anampa mbegu anayepanda na anampa mkate uwe chakula yeye alaye. Sawa? Na miaka yenu yote mmekuwa mkiaminia chakula, na hiyo nguvu ya Mungu inaleta chakula. Vipi ungeaminia mbegu ya kupanda? Sio unaelewa? Inakuja ama haikuji? Yaani haya ndo maajabu ya hii nguvu. Nataniaga kuhusu Laban, sio Laban nani? Yakobo. Yakobo alienda kwa Laban, alikuwa ana hii nguvu. Nguvu ya kupata utajiri anayo, kwa sababu anayo baraka ya Abrahamu. Si sawa? Alikuwa ana baraka ya Abrahamu, na kama unayo baraka ya Abrahamu unayo nguvu ya kupata utajiri. Na alipofika kwa Laban, focus yake ilikuwa nini? Haikuwa kuwa tajiri, ilikuwa ni kupata mke. Kwa hiyo kwa miaka 7 ile nguvu ikamsaidia akapata mke. Alafu of course alikuwa ametapeliwa, ikabidi apige kazi miaka 7 mingine akapata mke wa pili. By the time anapiga 7 nyingine, ana wake wawili na wanawake wawili extra, wasichana wa kazi wawili. Kwa hiyo ana wanawake 4. Mpaka Yakobo aliposhtuka kwamba hii nguvu naelekeza vibaya, nimeelekeza hii nguvu kwenye kunipatia wake na wanaongezeka tu. Kwa hiyo ngoja nielekeze kwenye utajiri. Alipoelekeza kwenye utajiri ikaleta utajiri. Inafanya kazi kwa kadri unavyowaza, unavyoielekeza. Ngoja hivi vitu si okay. Ukija kwa Huruma Gadi, Huruma Gadi muda wote anawaza neno liliwafikia watu kadri inavyowezekana. Kuna mtu anamtumia message mpendwa hapa anamtania, afadhali mimi anasema mwalimu, naona umetubozea mpaka kwenye TikTok. Maana mpaka kwenye TikTok tunatuma kwa hiyo tuko kwenye sehemu zote. Anasema yani amsemaje? Sikumbuki alichosema. Amesema sikumbuki, sijui uache, sijui ukatize, sijui ufanye nini. Yaani kila mahali maana tunaenda. Hicho ndicho nikilala nikiamka nawaza, natafuta fursa za kuhakikisha hili neno linakwenda. Sawa? Na kuna mtumishi mwingine akilala akiamka anawaza vyombo vya muziki. Yaani bila vyombo vya muziki anaona yeye sio mtumishi. Na kuna mwingine akilala akiamka anachowaza ni suti na kiatu. Yaani akishavaa suti akavaa na kiatu kimenyenyuka mbele namna hii, suti imefika karibu mpaka kwenye magoti. Yaani na akawa na simu mbili za kisasa. Yaani hapo ndo siku hizo wamepiga hatua, anawaza ukiwa na gari pia. Kwa hiyo ukishakuwa na gari, yani ndicho anachowaza. Na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, hiyo nguvu ya Mungu itatenda kazi upande huo. Tuko sawa? Kwa hiyo kama wewe unaamini, umeshawishika kabisa kwamba nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukulisha chakula na ina uwezo wa kukuvalisha na ina uwezo wa kulipia kodi ya nyumba, itafanya hivyo. Ukiamini ina uwezo wa kuleta 100,000 italeta ngapi? Ukiamini ina uwezo wa kuleta milioni 5 italeta ngapi? Anayeamua ni Mungu ama ni wewe? Na ndio maana sasa anasema Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu, si ndio? Tuyaombayo ama tuyawazayo. Kwa hiyo akakupa neno lake ili kukusaidia wewe uweze kufikiri vizuri. Okay. Wangapi mmegundua? Nazungumza kwa upendo sasa. Matatizo ya mlokole huwa ni makubwa kuliko mtu wa kawaida. Ukuta kama ni ugonjwa unampelekesha hujawahi kuona. Ukikuta kwamba ni shida hela, ana shida hela hujawahi kuona. Ukuta na mambo mabaya yanamtokea. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwake kuna nguvu ya ufufuo inafanya kazi. Kwa hiyo nguvu inayotenda kazi ndani mwake ni kubwa kuliko mtu wa duniani. Na ibilisi anajua, ibilisi hana nguvu yoyote zaidi ya uongo. Kwa hiyo ibilisi anamdanganya mpendwa, anafikiri vibaya. Mpendwa akifikiri vibaya, then ile nguvu inaanza kutenda kazi kinyume na yeye. Anakuja anasema usipoamka saa 8 usiku kafanya maombi, wachawi wanakuchukua, wachawi wanakunyonga. Kwa hiyo unaamka usiku unaanza kufanya maombi ili usikamatwe. Kabla ya hapo ulikuwa huna matatizo, ulikuwa unalala vizuri tu, unaenda unakunywa kabia kako, ukirudi unalala vizuri kabisa, hamna shida yani. Then mpaka ulivyookoka, na ulivyookoka mambo yakawa mazuri, mpaka alipokuita mchungaji Chemba akwambia njoo, unafanyaga maombi ya vita wewe? Unasema sifanyi. Anasema haufanyi. He. Ndio maana mambo yako hayaendi vibaya, hayaendi vizuri. Na anaanza kutajia kitu fulani. Kwa hiyo unaanza kufanya yale maombi. Kufanya yale maombi maana yake nini?
Maanake unaamini, umeshawishika kabisa kwenye uwezo wa ibilisi kukudhuru. Si ndio? Kwa hiyo imani yako iko wapi? Imani yako inatenda kazi kwenye nini? Kwenye uwezo wa ibilisi kukudhuru. Guess what? Hiyo nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwako ya ufufuo inaanza kufanya kazi ya kufanya nini? Ya kukudhuru wewe. Unaona kama hamtaki tena. Si ndio? Na kadri unavotia bidii kupambana nayo ndo zidi mambo yazidi kuwa mabaya yani. Kwa sababu unaachilia nguvu ya, yani ibilisi ashakubananisha hata yeye akai hapo. Maana yake nguvu inayopita hapo sio ya mchezo. Yani ikimkuta yeye mwenyewe inamkaanga yani. Kwa hiyo anakaa mbali. Kwa hiyo anaacha unajimaliza mwenyewe. Iko sawa? Okay. Tunaenda vizuri. Sasa kwenye hapa anasema kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa lugha nyingine tungeweza kuzungumzia kuomba ama kuwaza, tungeweza kuzungumzia swala la kuamini. Si ndio? Kwa lugha nyingine ni swala la kushawishika. Ni sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Ha? Ndio maana saa nyingine nawaambia, okay, nani hapo ulishawaza kitu na kitamani na kitaka ukakipata? Karibu wote, si ndio? Kuna kitu umekiona, umeenda dukani, umekiona, umekipenda, ukawa unakiona sasa kile lazima nikipate, si ndio? Maombi. Sasa kumbuka, kufuatana na Bwana Yesu, maombi sio kama mnavyofikiri ninyi. Bwana Yesu ameelezea maombi namna mbili. Kuna moja alisema unaenda chumba cha siri cha baba sirini, unaongea na baba yako, then baba yako aonaye sirini anakuja kujaza waziwazi, Mathayo 6. Alafu kuna nyingine anapita anaongea na mtini, anaulaani, anasema kwamba watu wasile matunda, yasipatikane matunda kwako tena kuanzia leo hii. Mtini unafanya nini? Alafu Bwana Yesu anapokuja kuelezea, anaelezea kile alichokifanya ni nini? Maombi. Kwa hiyo ina maana mazungumzo yako ya kila siku ni maombi. Kwa hiyo unaenda sehemu dukani unaona kitu, unasema hichi kitu nimekipenda. Kwenye moyo wako hichi kitu ni kizuri, hichi kitu. Alafu unasema hichi lazima nitakipata. Huna tofauti na yule mwanamke alikuwa na tatizo la damu. Kwani alisema nikipita kwa nyuma nitashika nitapona. Kwa hiyo anasema hichi kitu lazima nje nikichukue. Unakia hichi lazima hichi. Alafu unaondoka. Alafu unazungumza. Inawezekana ukutana na rafiki yako anaambia, I say nimeona simu kali dukani, yani lazima niichukue ile simu. Ha, lazima, yani lazima. Unaona inaelewa? Inakuja saa ama haikuji? Hey. Kwa hiyo ile kitu lazima niipate. Sasa kumbuka unaanza kutembea na lile wazo. Sawa? Na uzuri. Tuende kwenye kitu kama simu ama television ama chochote. Wangapi wanajua haiishi tu kwamba uliona dukani, kuna namna ambayo unafika mahali unaona kile kitu ni cha kwako. Si ndio? Kiasi kwamba wangeweza kukuambia labda zimebakia pisi 3 za hicho unachotaka, simu ama television. Baada ya miezi miwili ukapita ukakuta kile kitu bado ipo, unasema utasemaje? Utasema naona ile simu bado ipo, naona simu yangu bado ndani mwako unasemaje? Naona simu yangu bado ipo yani. Ghafla imekuwa ya kwako pamoja na kwamba iko dukani. Ama sio hivyo? Naona simu yangu bado ipo, yani hii nitakuja kuichukua tu, hii nitakuja kuichukua tu. Maana yake nini? Umeshawishika kwamba kile kitu ndicho unachokitaka. Umeshakumbuka chochote utakachoamua
Utapewa.
kitafanikiwa, si ndio? Ayubu 22:28, chochote utakachoamua, Biblia habari njema sana, chochote utakachoamua kitafanikiwa na Bwana atakuangazia nuru katika njia yako. Kwa lugha nyingine atakuonyesha namna ya kuenenda ili hicho kitu ulichokiamua kiweze kufanikiwa. Ndio maana kuna watu wengine wanasemaga nenda kaguse ndoto yako. Hamjawahi kusikia kwa Kiingereza anasema go and touch your dream. Nenda kaguse ndoto yako. Wauza magari, hasa magari mapya, wanafanyaje? Wahuni kweli kweli. Unaenda pale, umefika na gari yako. Hii, umepaki hapo. Rrrr. Umekuja kuangalia labda I don't know, gari labda zimetoka RAV4 new model ama imetoka sijui Forester new model, sijui kitu gani. Okay. Unafika umepaki pale. Isi kwa kawaida hawakuachi tu upite pale uzunguke. Ukianza kuzunguka nakwambia ingia, kaa, kaa usikilizie kidogo. Kwa hiyo unaingia unakaa. Ukiingia ukikaa unasikia harufu ya ule upya. Si ndio? Unasikia kale kaharufu, kocha, kocha vipi, liko vizuri. Si vyote anashindilia kwenye moyo, wewe hujui. Unakaa, anakwambia washa, washa usikie injini inavyolia, unawasha cha, unasikia Alafu baadaye anakuuliza Ungependa kuzunguka kidogo uendeshe usikilizie? Unasema why not? Ay, ukishika steering ya gari mpya na ya kwako vitu viwili tofauti. Ukitoka hapo, akili yote imevurugika. Yaani hela yoyote unayoipata, chochote unachokiwaza ni nikanunua ile gari. Kwa nini? Ni hiyo kwamba yale uyawazayo. Kwa ile nguvu inaanza kutenda kazi upande huo. Sasa shida inakujaga pale ambapo umekumbuka, anasema chochote utakachoamua kitafanikiwa. Ni sawa? Shida inakuja wapi? Shida inakuja pale ambapo wewe umeshawishika. Okay, ngoja nianze mfano mwingine. Niliwaambia hata Jumapili. Umekaa umeelezwa biashara. Umeambiwa bwana kuna mzigo ukienda ukichukua sehemu fulani, ukiuleta sehemu fulani utapata hivi na hivi na hivi na hivi, si ndio? Ama anakuambia kuna biashara ya kufuga samaki. Labda ukienda ukachukua samaki ukatengeneza bwawa, sio ukafanya nini kwa nini, jumla itakugharimu shilingi milioni 5. Ukianza kufuga, ukianza na vifaranga sio 100 vya samaki, sio ni shilingi ngapi hivi na hivi, na ukiweka ndani ya sio miezi mingapi ngapi. Kwa hiyo baada ya miezi 6 7 unaanza kuuza samaki, unaweza kuwa unatoa kilo 100 za samaki kila wiki. Kilo moja ya samaki shilingi ngapi? Shilingi 8,000. 100, 800,000. Unaanza kusikia raha, unaanza kuona. Yaani unasikia raha, unaona kabisa unapiga muda wote unakaa na calculator. Mpaka unasema hii kitu nitaifanya, nitaenda utachukua hela mkopo, utachukua nini? Mpaka unaenda unakutana na Mose. Anasema unaanza kumuelezea yani kwamba si samaki nini? Anakuambia yani biashara nzuri lakini samaki wanakufa kweli siku hizi na soko linasumbua. Ndio. Akianza kukuambia hivyo, ile furaha yote na ile shauku yote inaanza kulegea, inaanza kukata. Si ndio? Lakini ungeweza kukaa pale pale useme no, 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 nitafanya biashara ya samaki, hiyo ugonjwa kwa wengine sio kwangu. Hakuna kitu kinachoweza kuzuia mimi nisifanikiwe kwenye hii. Na ukikaa ukaona, kumbuka hii nguvu ya Mungu inatenda kazi sawa sawa na ulivyoomba ama unavyofikiri. Kwa kama unaona kwamba hiyo biashara imefanikiwa, imekuwa, imepanuka, hiyo nguvu ya Mungu itaanza kukuwezesha hizo changamoto zilizopo utapata ufumbuzi wake. Chochote utakachoamua kitafanikiwa na Bwana ataangazia njia yako. Shida ni kwamba ni pale ambapo unadhani ile furaha unayoipata maana yake ni kwamba ndani ya moyo wako umeona inawezekana. Na kwa maneno inaruhusu ile nguvu ya Mungu sasa ianze kufanya kazi. Kwa sababu unaamini nafanya nini? Mpaka unakutana na mtu anaanza kukupa taarifa ambazo sizo. Akwambia we TRA wanakamata kuja wanakamata mpaka vifaa. Wanachukua na samaki wako, wanapiga mbizi kwenye bwawa huko, wanakamata samaki wote wanaondoka nao. Yaani unaweza kuona si inakuja sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku nini? Kama huo ndio ukweli, basi ina maana mimi nilitakiwa nishughulike na eneo hili, kwa sababu imani ninayo ni zawadi kutoka kwa Yesu. Siku nilivyompokea Yesu Kristo ndivyo nilipokea imani. Sawa? Na hii nguvu ya Mungu ninayo pia. Siku nilipompokea Yesu Kristo ndio nguvu ilivyoanza kutenda kazi ndani mwangu. Kwa hiyo sina tatizo la imani wala sina tatizo la nguvu. Na tatizo gani? La kushawishika. Na kushawishika kwangu ndiko kutakapoamua nizungumze nini, ambayo maneno yangu nini? Maombi. Na ndicho itakachoamua nifikiri nini. Kushawishika kwangu. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo nitakiwa nipige kambi wapi? Kwenye kushawishika. Na ndio maana ukiwa unaaminia kitu chako, Bwana Yesu alisema kabisa, si mawazo yanatokana na maneno. Ni sawa? Ha? Nikisema apple, nani anaona APPLE? Hamna. Unaona either apple la kijani ama jekundu. Nikisema apple jekundu, wote mnaona apple nini? Jekundu. Hamuoni APPLE jekundu JE, hamna. Unaona picha. Kwa hiyo neno la Mungu unavyosoma linakupa nini? Picha. Ni sawa? Ama si sawa? Inakupa nini? Picha. Na kwa maneno tunafikiri kwa kutumia nini? Picha. Tunawaza kwa kutumia nini? Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe na picha gani? Uwe na picha kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sasa hapa ndio kuja mtihani wa mwisho. Kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amefanya, anasema kwenye Biblia ahadi zote za Mungu. Ngoja nikusomee. Ngoja nisikie nani alivyosema. Nani amesema vizuri sana. Twende kwenye Wakorinto wa pili mlango wa kwanza na mstari ule wa 19 Na wa 20, nitasoma kwenye Biblia Habari Njema. Anasema vizuri kweli, imenibariki sana. Anasema hivi: maana Kristo Yesu mwana wa Mungu, ambaye mimi Silwano na Timotheo tulimhubiri kwenu, hakuwa mtu wa ndio na sio, bali yeye daima ni ndio ya Mungu. Anasema Yesu Kristo ni ndio ya nani? Ndio ya Mungu. Ni ndio ya nani? Ndio ya Mungu. Tuko sawa? Anasema maana ndani yake nani? Yesu Kristo, ahadi zote za Mungu zimekuwa ndio. Kwa hiyo kama ahadi zote za Mungu ni ndio, maana yake nini? Chochote ambacho Mungu amesema kwenye neno lake linatakiwa nikione kuwa tayari ni cha kwangu. Kwa sababu ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo ni ndio. Kwa sababu Yesu Kristo ni nini? Anasema Yesu Kristo anasema yeye daima ni ndio ya Mungu. Kwa lugha nyingine, kwa sababu ninaye Yesu Kristo, kwa kuwa mimi nimezaliwa mara ya pili, kwa kuwa nina uhusiano na Yesu Kristo, chochote ninachokitaka ni ndio. Na kwa hiyo kama ni ndio, maana yake ni cha kwangu. Kwa hiyo kama ni cha kwangu, maana yake natakiwa nione kikiwa chini ya miliki yangu, chini ya himaya yangu.
Amen.
Ni sawa?
Sawa.
Ama si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa?
Sawa.
Kwa hiyo sio ngumu jamani, hichi kitu sio kigumu. Ukipata muda ingia kwenye maombi, nena kwa lugha ukiwa na hii picha ya mwisho unayotaka ndani ya akili yako. Ukiwa unatembea barabarani, ona hii picha, usione vipande pande, ona unayo tayari, ona unamiliki tayari, ona hicho kitu tayari unacho. Na njia nyingine nzuri ya kufanya wakati unapoenda kulala, wakati unaingia, unapoanza kusinzia, angalia, ona hicho kitu kuwa unacho. Yaani wazo la mwisho unatakiwa ambalo likulaze ni hicho kitu ambacho unakitaka, ambacho unaona tayari kuwa unacho kwa sababu ya Kristo.
Amen.
Na ukiamka asubuhi, ukishtuka kabla hujatoka kitandani, tumia dakika 5, anza kuona ndani mwako hicho kitu pia unacho. Sawa? Ndio maana ukisoma story ya nani, ya Elia. Elia kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia nenda kajionyeshe kwa Ahabu, nitaleta mvua juu ya nchi. Elia anaenda anakutana na Ahabu. Tunafahamu mvua ya kunyesha, na kufuatana na ile story tunafahamu yalipita masaa mengi. Maana mpaka afike wakusanye manabii wa Baali, waende mlima Karmeli, waweke kuni zile, waanze kujikatakata, wachanje, waimbe, walie kuanzia asubuhi mpaka jioni alfajiri. I mean mpaka jioni, jioni, jioni kabisa, kuanzia alfajiri mpaka jioni, mpaka Elia aje afanye, tunajua walau masaa 12 yamepita. Ni sawa si sawa? Na kuna uwezekano wa kukutana usiku. Labda inawezekana ilipita siku moja siku mbili. Lakini baada ya kumaliza ile shughuli, Elia anamwambiaje nani? Ahabu. Mstari wa 41, Wafalme wa Kwanza 18:41. Anaambia ondoka uende ule na kunywa. Pana sauti ya mvua tele. Pana sauti ya mvua tele. Ili usikie sauti ya mvua lazima mvua inafanya nini? Inanyesha. Kwa hiyo kwenye akili ya Elia mvua ilikuwa inafanya nini? Kwa nini inanyesha? Kwa sababu mbili kubwa. Moja, Mungu ni roho. Kwa hiyo ulimwengu wake ni upi? Wa roho. Kwa hiyo mvua ilikuwa inanyesha wapi? Lakini pia anasemaje? Neno linalotoka katika kinywa changu halitanirudia nini? Litatimiza mapenzi yangu mangapi? Okay, pia unajua Mungu anaishi kwenye umilele, si ndio? Hana jana, hana leo, hana kesho. Kwa hiyo kaa anasema mvua inanyesha, maana yake nini? Umeshakutana na Elia, mvua inafanya nini? Kwa hiyo unasemaje? Tunawazaje, tunafikirije? Ndio maana ametupa neno lake ili itusaidie kufikiri tofauti, kwamba kila unaposoma neno lake linakutengenezea picha ambayo Mungu anawaza juu yako. Ni sawa? Kwa hii nguvu haina shida. Tatizo umeme wa TANESCO hauna shida. Na wala usiwaangalie TANESCO wakupangie utumieje. Umeme ni wa kwako, tumia kwa kadri uonavyo vyema. Of course utalipia. Usisahau hilo. Tuko sawa? Kwa hiyo unaangalia sana na uwezo wako wewe. Tuko sawa? Kwa hiyo utalipia. Kwa hiyo na hiyo nguvu ya Mungu na ipe kazi. Ipe kazi. Ni sawa?
Sawa.
Ama si sawa? Unasema sasa inahusianaje na luku?
Ndio maana akasema kwenye Waefeso 5:18, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe kwa nini? Kwa Roho. Kwa neno unavyotenga muda unakaa mbele za Bwana, maana yake ni kwamba unajani. Sasa na wewe ndio umenunua luku. Kwamba huo umeme uko mpaka kwako, lakini mpaka umeingiza unit ndio utaanza kuutumia. Kama ikiwa sifuri utumii kitu. Kwa hiyo nawe nenda kakae mbele za Bwana. Unapokaa mbele za Bwana maana yake ni kwamba unaruhusu. Ni sawa jamani?